Kachukue simu, sasa nimempigia simu mwenye hii ananipa combat jamaa pale Hemeji. Ananitoka msenge msenge.
Sio wako ni nani?
Sasa sio au mie Hashim anaitwa. Ali Hashim wewe.
Hashim ana cheo gani?
Ali Hashim ana cheo cha kanali. White. Anatusomea zamu ni ofisa.
Zamu ya nini?
Zamu ya rekodi, kipindi ambacho tuko rekodi ni ofisa mpaka sasa hivi. Kabla sijatoka nikaja huko.
Ni afisa.
Ni afisa alikuwa afisa anakuja kukagua ofisa.
Ana cheo gani?
Alikuwa anakuja kukagua pale mambo ya nini.
Ana cheo gani huyo afisa?
Si ndo nani nini? Anacho gani? Si ndo afisa na
Afisa ana cheo gani kijana?
Legedia.
Afisa ni brigedia.
Aliyekuja alikuwa na ofisi wangu.
Hivi mnamsikia maelezo yake?
Hapa tunaweza tukapata majibu kamili kwa sababu huyu wenyewe anaonekana aisha panic tayari.
Hebu sikia. Mshani nani mshani na sababu hawa mimi asikia.
Kwa hiyo hebu sikia, hebu tulia, kaa kwanza.
Au umepaniki mdogo wangu?
Tulia kwanza.
Hebu uko sehemu salama, relax.
Unajua nikwambie kitu? Unajua nikwambie kitu brother? Unajua nikwambie kitu?
Eh.
Aliyenipa combat ni askari.
Eh.
Aliyempigia simu huyu akanitukana. Wewe msenge msenge, rudisha vitu vya watu. Msenge, hii combat kwenye simu ndio namba mwenye hii suruali. Sasa inawezekana mimi nilipoifahamu wakati wao hawanifahamu. Yaani mtu anambia mimi simfahamu huyo, huyo kakasirika kama ndi.
Eh.
Mimi simfahamu, simjui sasa huyo. Wakati yule jamani askari, sasa itakuwaje unampa mtu komba umfahamu?
Sasa kwa nini askari mwenzako aseme kwamba hakufahamu?
Kanipaje, kwa nini kanipa hii komba na nifahamu? Yeye ana makosa huyo kisheria. Atanipaje komba atanifahamu sasa? Na yeye ni askari. Yaani wewe utoke tu, ni lazima fomu zako za kazini nataka nivae kesho. Unijua unanipa komba tu kweli?
Kwa hiyo wewe sasa hivi umetokea wapi?
Ningekuwa nazo mimi ningesema hizi komba ni kama wewe.
Wewe. Haya, umetokea wapi sasa hivi?
Nimetokea kambini sasa hivi.
Kambi gani?
Deti kule, detini.
Kunaitwaje?
Detini inaitwa nani? Inoma si Imuna. Baada ya Kibaoni kwa mbele pale.
Haya, Kibaoni kwa mbele kuna Inuma.
Napajua.
Kibaoni ni wapi?
Kibaoni si makao makuu ya jeshi, mbele kule kuna deti. Ipo kwa ndani.
Mdeti ya nini ile? Mimi sipajui. Kitengo gani mdogo wangu? Kitengo gani?
Kitengo cha system.
System ipi mdogo wangu?
System nahisi itakuwa mambo ya network yani.
Network.
Network nahisi itakuwa mambo ya network.
Unahisi? Ndio unapofanyia kazi.
Juzi mimi nimeenda tiketi za sense zipo.
Wewe una muda gani toka pale umefika?
Toka sasa hivi na kama wiki tatu.
Umesema unaitwa nani mdogo wangu?
Samiri Safaru.
Samir Isa Faruk. Naye mdogo wangu. Kula maisha. Una cheo gani vile?
Private.
Ulipiga kazi JKT wapi?
Nikija Mbeya Mafinga.
Mbeya?
Mafinga.
Kombania gani?
Mafinga iko Mbeya blaza.
Kombania gani? Nakuchosha. Haya, pole. Pole mdogo wangu.
Kijana unayemuona katika skrini yako kama unavyoona, basi alijifanya kwamba ni askari, tena askari mwanajeshi, na nguo alizokuwa anamiliki sio nguo ambazo zilikuwa ni za kwake. Ukijaribu kufuatilia vizuri nguo hizi alipozipata pamoja na cheo alichokuwa amekivaa, basi utapata majibu kwamba sio mtu sahihi, sio mtu anayelijua jeshi, sio mtu ambaye ni mwanajeshi, sio mtu ambaye ana mamlaka ya kuvaa nguo hizo. Mwisho wa siku askari waliingia katika mkondo mzuri kwamba kumkamata aliyekuwa anatumia nguo ambazo sio za kwake. Mimi nafikiri kwamba kuna kundi kubwa la vijana ambao wanamiliki nguo za aina hii kwa sasa katika mitaa mbalimbali, lakini vijana hao wamekuwa wakizitumia nguo hizi katika misingi ambayo si sahihi, na mwisho wa siku mmoja wapo alikamatwa ndo kama huyo hapa, ambao basi anaonekana kabisa kwamba ni kijana ambaye amejichanganya katika lugha ambayo ipo mtaani, amejichanganya na mwisho wa siku atapata adhabu yake kulingana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada. Dondosha komenti yako hapo chini utuambie, je, unafikiri kwamba hichi ambacho amekifanya kijana huyu ni jambo zuri au ni jambo ambalo la kujiingiza katika matatizo yeye mwenyewe binafsi? Bye bye for now.